Bwana, tuko hapa katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa Stadium upande wa geti la pili kutoka Mbagala, ikiwa ni siku ya wananchi, siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha jambo lao linakwenda kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo unaona tayari majira ni ya saa 6, lakini mashabiki wamejitokeza kwa wingi na hivi sasa ndivyo ambavyo wanawasili. Ulinzi ni mzuri kama ambavyo unaona na watu wamejitokeza kuhakikisha jambo linakwenda kwa uzuri kabisa. Mashabiki wengi kama ambavyo unaona wanaingia uwanjani hivi sasa baada ya kusubiri jambo lao kwa muda mrefu sana, takriban miezi kadhaa, huku wakiwa wamekuja kuandika historia mpya. Wamekuja kuwaona wachezaji wao pendwa, lakini isitoshe wamekuja kushuhudia ubora wao kwa sababu hawajapata wasaa kuwaona wakiwa ndani ya pichi wakiwa wanalifanya jambo lililo bora zaidi. Ukiangalia upande wangu huu mashabiki ni wengi kama ambavyo unaona wanaingia katika uwanja huu na wamekuja kuhakikisha jambo linakwenda kwa uzuri kabisa, lakini pia sambamba na hivyo ulinzi nao umeimarishwa kuhakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Hawa ni wananchi, hawa ni wana Jangwani, watu ambao wakiwa na jambo lao halijawahi kuwa dogo hata kidogo. Hivi ndivyo ambavyo wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium. Kama ambavyo wewe unaona taratibu kabisa wanaingia kwa mbwembwe huku wakiwa na furaha iliyosheheni, si wadada wala si wamama wala si vijana, wote kwa pamoja wamekuja kuhakikisha jambo lao linakwenda kwa uzuri kabisa. Mimi nitakuhakikishia tunazungumza na mmoja baada ya mwingine kujua mambo yanakwendaje ili kuweka mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Bwana, nimekwambia mashabiki wapo wengi kweli kweli. Wacha tupate wasaa kuzungumza na shabiki angalau hata mmoja tu ambaye amejitokeza hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Pasi na shaka na wewe utakuwa unatamani. Dada, mambo?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Poa mzima?
Heri ya siku ya mwananchi.
Kwako pia.
Bwana, kitu gani ambacho kinakufanya uwai mapema kiasi hichi?
Kwa kweli na shamra shamra kujua wachezaji wapya, mziki, yeah, burudani kiujumla yani.
Ni mchezaji gani unatamani sana kumuona?
Pacome.
Asante sana. Bwana, ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamekuja hapa kama nilivyokuambia, wamekuja kufanya jambo lao na jambo lao wanalifanya kwa uzuri kabisa. Lakini pia sambamba na hiyo wapo waandishi wa habari, wapo wanasiasa, wapo viongozi mbalimbali. Hii yote ni kuhakikisha jambo linakwenda kwa uzuri kabisa. Mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi, wengine wanaingia hivi sasa kwa kukimbia, wengine watakuja na muziki, wengine watakuja kwa kutembea, wengine wamekuja na familia. Hii yote tu ni kuhanikiza siku yao, kuifanya siku yao iweze kuwa bora zaidi na kuifanya siku yao iweze kupendeza zaidi na zaidi kama ilivyo siku zote. Lakini kama ambavyo nilikwambia kwamba wananchi hawajawahi kuwa na jambo dogo hata kidogo. Basi wewe mwenyewe unaona wingi ambao upo, wamejitokeza kwa wingi sana na wengi wao wamekuja kushuhudia timu yao ikiwa inafanya vizuri. Kumbuke wamechukua ubingwa takriban mara 4 mfululizo. Lakini pia wamemfunga mtani mara 5 mfululizo. Kwa hiyo wana mbwembwe na wana kiburi cha kuja uwanjani. Juzi hapa tuliona ndugu zao, watu wao wa karibu hapa anawazungumzia Simba, nao walifanya jambo lao, walijitokeza kwa wingi, wameamua kujibu mapigo.
Eh? Anaangalia nini? Ah, atakubali yule mkaksi yule. Ah, kuna yule mzee wa utopolo yule. Twende hivi, twende hivi.